Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Okadeco.
Come te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna, comme te vene 'ncapa 'e dì I love you. Papà l'americano. Papà l'americano.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Ongea na PSPTB? Ni siku nyingine tena Shamim Ali na kuletea kipindi hiki cha Ongea na PSPTB ambapo kinazungumzia mambo mengi mengi sana yahusuyo ununuzi na ugavi. Kwa siku ya leo nimetembelewa studio na mkurugenzi wa mafunzo, kitengo cha mafunzo kutoka Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB, ambayo ni Bwana Godfred Mbanyi. Tazungumza naye mawili matatu na yupo hapa kuelezea jinsi gani kitengo chake kinafanya kazi, jamii ipate kufahamu, na wewe ambao unataka kujiunga na Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi upate kuelewa una vigezo. Bwana Mbanyi, karibu sana.
Asante sana.
Hapa ni kipindi cha Ongea na PSPTB na ndio mahali, ndio nyumbani kwako, kwa hiyo tunakukaribisha tena na tena.
Asante.
Watu wangependa kujua, japo nimekutambulisha, jitambulishe mwenyewe, wewe ni nani na pale PSPTB unafanya shughuli gani?
Ndio, kama alivyosema dada Shamimu Ali, mimi naitwa Godfred Mbanyi, ni mkurugenzi wa mafunzo wa Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB.
Nataka kujua na Watanzania kwa ujumla, katika kitengo cha mafunzo najua kinaangalia sana mambo ya mitihani. Je, mitaala yenu inatofautiana na mitaala mingine ambayo inatolewa na taasisi nyingine?
Mitaala ya bodi ina utofauti kidogo na mitaala itolewayo vyuoni kwa sababu mitaala yetu sisi inalenga kuwapa watu ambao tayari wameshafundishwa uelewa wanao, lakini sisi tunachowapa ni ule ujuzi na ubobezi katika fani hii ya ununuzi na ugavi, ili wanapoenda kwenye sehemu zao za kazi waweze kufanya kazi zao bila tatizo lolote.
Na katika hiyo mitaala mnayokuwa mnafundisha, najua kuna, tumesikia kwenye vyombo vya habari kuna tofauti ya mitaala ambayo itafanyika hivi karibuni. Unaweza kuelezea Watanzania waelewe mitaala ni vitu gani vimebadilika?
Ya kuanzia mitihani ya mwezi Novemba mwaka huu 2016 tutakuwa na mtaala mpya, na katika mtaala mpya kuna vitu kadhaa vimebadilika. Kwanza kuna masuala ya kiujumla, utaratibu wa ufaulu na kuhifadhi masomo uliyofaulu kinyume na ilivyokuwa mtaala wa zamani. Sasa hivi tunafuata system inaitwa pass one keep one. Kwa sasa hata kama umefanya masomo manne umefaulu moja, hautawajibika tena kurudia hata lile uliofaulu. Lakini kwa mtaala uliopita ilikuwa ni kwamba usipofaulu masomo at least mawili, session nzima inafutwa, unaanza upya. Lakini kwa mtaala huu tunaoanza Novemba, somo lolote unalofaulu halitafutwa, unatunziwa, utaendelea na somo lingine ambalo utakuwa bado hujafaulu. Hiyo ni moja.
Na natunziwa kwa muda gani?
Utunzaji huu wa passes utakuwa unafanyika kwa miezi 24. Kwa hiyo somo lolote unalofaulu utatakiwa kutetea yale mengine kwenye ngazi husika ndani ya miezi 24.
Tofauti nyingine
Tofauti nyingine ni kwamba kwa mtaala huu mpya tumeweza kuboresha masomo yale ambayo yanaendana na kasi ya sasa ya uchumi. Kwa mfano, tumeongeza somo la udhibiti wa viashiria vya hatari katika mchakato wa manunuzi ambayo ni risk management in procurement. Hii itamsaidia mtaalamu yeyote wa ununuzi na ugavi katika ule mchakato wa manunuzi ili aweze kugundua viashiria kwamba mchakato wake hauendi kama ulivyotakiwa kwenda, ili aweze kurekebisha kabla ya kufika kwenye kusaini mikataba, kwa sababu kama unavyojua mikataba ikishasainiwa ni mambo tena ya kisheria, inaweza kuleta matatizo. Kwa hiyo ile risk management subject itawasaidia wataalamu wetu kuweza kuepuka kuingiza taasisi zao kwenye mikataba ambayo ni mibovu, kwa sababu viashiria vyote vya hatari vitakuwa vimeonekana na vimedhibitiwa kabla ya kuingia kwenye mikataba husika.
Na ili mwanataaluma ya ununuzi na ugavi au mtu mwingine ambao anaangalia kipindi cha Ongea na PSPTB akitaka kufanya mitihani yenu anatakiwa awe na sifa gani?
Mitihani ya bodi kama nilivyoeleza awali ni mitihani ya ubobezi, specialization, professional specialization exams, na tunapokea mitihani watahiniwa kwa ngazi mbalimbali. Mtu yeyote anaruhusiwa kufanya mitihani ya bodi, Hata aliyemaliza form 4 kama ana credit kuanzia 4 tunaweza tukampokea, ataanzia chini kwenye basic stage.
hata aliyemaliza form 4.
Lakini wale ambao wameshamaliza diploma, certificates, na wao tena wana ngazi zao za kuanzia mitihani. Kwa mfano, mtu kama ana diploma ya ununuzi na ugavi, akija pale bodi tutamweka kwenye mitihani ya ngazi ya kwanza ya taaluma, professional stage 1 examinations. Lakini kama mtu amemaliza shahada ya kwanza ya ununuzi na ugavi, anapokuja kufanya mitihani ya bodi, yeye anaanzia professional stage 4. Hiyo ni ngazi ya 4 ya wataalamu ambayo anakuwa amebakiza ngazi moja tu ya mtihani wa kuandika kabla ya kwenda kwenye utafiti.
Na kama mtu amemaliza shahada ya kwanza lakini sio ununuzi na ugavi, ni katika fani nyingine, naye anaanzia wapi?
Tunamkaribisha pia kwa sababu hawa watu, fani yetu ya ununuzi na ugavi haijajifunga, tunafungua milango, lakini wao itabidi waanzie chini, wataanzia professional stage 1 ili waweze kupimwa kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ya tano kabla ya kuruhusiwa kwenda kwenye utafiti na hatimaye kupewa vyeti vya CPSP.
Na watu ili waweze kufanya mitihani yenu, wangependa kujua Watanzania, mitihani yenu huwa mnaanza lini na mnafanya kwa mwaka mara ngapi?
Mitihani ya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi hufanyika mara mbili kwa mwaka, mwezi Mei na mwezi Novemba kila mwaka, na inafanyika katika vituo mbalimbali katika nchi nzima. Kwa sasa tuna vituo 10 Tanzania bara, lakini vile vile tuna kituo kimoja Tanzania Zanzibar.
Ambapo wakati mwingine labda ili aweze kufanya mitihani kuna vituo ambavyo anaenda kupata mafunzo kidogo, ku review vitu vyake ili aweze kufanya mitihani yenu.
Hakika tunashauri sana watahiniwa wetu kabla ya kuja kufanya mitihani ya bodi waweze kuhudhuria vituo vya review vya mafunzo ya maandalizi, na vituo hivyo huwa vinasajiliwa na bodi. Vinasajiliwa na bodi, na sio kusajiliwa tu, viko chini ya uangalizi, ili ubora wa mafunzo uko chini ya uangalizi wa bodi, na bodi inavitembelea mara kwa mara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ubora uliokusudiwa katika mafunzo yao ni yale ambayo bodi inayatarajia.
Moja ya kigezo kikubwa cha kumkubali mtu awe moja ya vituo vinavyotoa mafunzo ni kipi?
Ili kituo kianzishe mafunzo ya maandalizi ya mitihani ya bodi, kwanza lazima kiwe na walimu, wafundishaji si chini ya wawili ambao wana vigezo vya CPSP. Na kama unavyojua fani yetu ya ununuzi na ugavi, ili iweze kufanya kazi ina incorporate masomo mengine kama ya uhasibu uchumi. Kwa hiyo sisi tunachokitaka ni kwamba kwa vile sisi ni watu wa bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, lazima kuwepo na watu wawili ambao tunahakika kwamba hawa wamebobea kwenye fani hii na wana ngazi ya juu kabisa ya utaalamu ya CPSP.
Unaweza kuzungumzia vipi hiyo mitihani yenu ina ubora gani?
Ubora wa mitihani unaanzia mbali kidogo, unaanzia kwenye mitaala yenyewe, mtaala unavyoandaliwa. Mtaala wetu umeandaliwa vizuri, unapitia kwa stakeholders ambapo unajadiliwa na hatimaye unapelekwa mpaka kwenye forum za vikao vya maamuzi ngazi za bodi ya wakurugenzi, hatimaye unakuwa umeidhinishwa. Lakini vile vile ubora wa mitihani hauwezi kuwa ubora bila kuwa na wale watunzi wa mitihani wenyewe ambao ni very competitive, ambao ni watu waliosomea, wamebobea katika fani mbalimbali zile ambazo tunawataka watunge mitihani. Kwa hiyo mitihani yetu yote inatungwa na watu ambao wamechambuliwa kwa umakini na majina yao na CV zao zimepelekwa kwenye vyombo vya maamuzi vya bodi ya wakurugenzi na kuidhinishwa. Lakini pia ubora wa mitihani hauwezi kuishia hapo tu, ni hata pamoja na masuala ya usimamizi wa mitihani yenyewe wakati unafanyika. Mitihani ya bodi inafanyika katika mazingira ambayo ni mazingira ambayo yamesimamiwa, ni controlled examination environment, ambapo tuna uhakika kwamba mwanafunzi anayepass anakuwa kweli amefaulu. Ndio maana unaweza kukuta sometimes pass rate zinakwenda kwenye asilimia 39, 40.1, vitu kama hivyo, ni kwa sababu kuna udhibiti wa ubora. Lakini pia tumeweka kwamba ili kuweka utawala bora katika mitihani yetu, mwanafunzi ambaye anakuwa labda amefail na anaona kwamba labda anahisi kwamba labda huenda hakutendewa haki, mtaala wetu umeweka vigezo vya kuweza kuappeal, kukata rufaa, ili mtihani wa mwanafunzi husika uweze kwenda kufanyiwa review, ili mtu mwingine ambaye hakusahihisha mwanzoni aweze kuupitia na kuangalia kama kweli yule mwanafunzi husika alitendewa haki. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba mitihani ya bodi Mpaka mwisho inapotolewa matokeo inakuwa ni bora kabisa kabisa kukidhi viwango vya kitaifa na kimataifa.
Kwa sekunde 5, wito wako kwa wanataaluma ni upi?
Wanataaluma ninatoa wito kwanza wajue kwamba kuanzia mwezi Novemba tunaanza mtaala mpya. Kwa hiyo tunaomba sana maandalizi yao ya sasa yao yajikite kwenye mtaala mpya kama tulivyotangaza mwanzoni, na vile vile wajue kwamba mtaala huu mpya umeongeza masomo, kwa mfano haya ya transportation management yameongeza risk management. Vile vile tumewekea mkazo masuala ya freight forwarding ili kuweza kuangalia utoaji wa mizigo bandarini unaendaje as far as sifa za ununuzi na ugavi zinavyoenda. Lakini vile vile wakumbuke kwamba ile kwamba pass one take one sasa inaanza kufanya kazi, ambapo of course itakuwa ni kwa faida kubwa sana ya wanataaluma wetu, kwa sababu ilikuwa inasikitisha sana, unapata somo moja A umefeli mengine matatu, alafu stage nzima inafutwa. Lakini sasa somo lolote utakalolifaulu, hata kama mengine umefeli, lile uliofaulu litarekodiwa na utaendelea na masomo mengine ambayo utakuwa hujafanya vizuri. Lakini pia ninatoa wito kwa wanafunzi hasa wa mwaka wa tatu vyuoni na wale wa mwaka wa tatu kwa degree na mwaka wa pili wa diploma, waje wafanye mitihani ya bodi. Mitihani ya bodi ni mizuri sana. Wakifanya mitihani ya bodi, sasa hivi tumekuwa aligned na International Federation of Procurement and Supply Management ambayo ni taasisi ya kimataifa. Kwa hiyo wakifanya mitihani ya bodi, kwanza sio tu wanakubalika ndani ya nchi, lakini watakuwa wamekubalika kimataifa, na kwa soko hili la ajira la ushindani katika Afrika Mashariki itakuwa ni faida kubwa sana kwa watahiniwa wetu.
Bwana Mbanyi, nikushukuru sana kwa kuja kwenye kipindi chetu cha Ongea na PSPTB.
Nashukuru sana dada Shami.
Mtazamaji wa Ongea na PSPTB, huyu ni mkurugenzi wa mafunzo Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi Tanzania, Godfred Mbanyi. Tupate mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini wa kipindi hiki, si wengine ni Orcadec walioko Pugu Road, Jamana House. Baada ya hapo nitakwambia nina mgeni mwingine anazungumza nini. Karibu sana.
PSPTB inapenda kuwajulisha wanataaluma waliosajiliwa kuwa msimu wa kulipa ada za wanachama umeanza mwezi Julai mwaka 2016. Tafadhali lipia ada yako kwa wakati kupitia akaunti zifuatazo: NBC akaunti namba 011103017252, NMB akaunti namba 2013500374.
Unapokuwa ni mmojawapo katika watu ambao wanasimamia hii taaluma, ina maana kuna suala la ufuatiliaji kuona kwamba kanuni, taratibu na sheria za manunuzi hasa ya umma zinazingatiwa. Sasa kuweza kulifanya hilo unahitaji kuwa na wataalamu wengi zaidi, kwa sababu tunaelewa kwamba kwenye sekta za umma pamoja na za binafsi wako watu ambao wanajishughulisha na masuala ya ugavi na ununuzi wakati hawana sifa zinazostahili kuweza kufanya hiyo kazi. Sasa kwa bodi ni changamoto, kwa sababu ili kuweza kuwafikia hao watu wote hao inabidi kuwepo na idadi kubwa ya wafanyakazi ambao wana taaluma, alafu vile vile kuwepo na uwezeshaji wa kiasi cha kutosha ili kuweza kuleta mabadiliko katika utendaji wa mambo ya ugavi na ununuzi. Ni kweli kuna hilo swala kwamba wengine hawalioni kwamba ni jambo muhimu na wengine wanajiona kwamba tayari wana taaluma zingine, kwa hiyo hawahitaji kuingia kwenye taaluma za ugavi na ununuzi. Lakini mimi nataka niwaambie, kuongeza taaluma si dhambi, sana sana itakuongezea uwezo wa kuchambua, kusimamia, kushughulikia na hata kuchangia katika utekelezaji mzuri wa masuala ya manunuzi, kwa maana ya kuzingatia kanuni, taratibu na sheria zilizopo. Kwa hiyo nawaasa hasa vijana ambao wanaendelea kukua na hata wale ambao tayari wana taaluma zingine wajaribu pia kuingia katika hii taaluma ya ununuzi na ugavi, kwa sababu inaleta mabadiliko katika ufanisi wa utendaji wa hizi kazi, ama ziwe za kisheria, ama ziwe za kiuchumi, au ziwe za kiutawala. Mtu ambaye anaelewa elimu kiasi kuhusiana na ugavi na ununuzi, huyo mtu hawezi kuwa sawa na yule ambaye haelewi. Na katika utendaji wa kazi na hizi experience tulizonazo, tunaona kabisa kwenye sehemu za kazi watu wengine wanaweza wakadanganya makusudi tu, anajua wewe hujui, kwa hiyo hutaweza kumfanya chochote wala hutaweza kumgundua. Lakini kama unaelewa, Hata katika ngazi ya certificate inaweza ikaleta tofauti katika masuala yote yanayohusiana na uwajibikaji.
Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB inautangazia umma kuwa itaendesha mafunzo ya siku 3 ya ushirikiano wa ununuzi katika sekta za umma na binafsi kuanzia tarehe 27 hadi 29 Julai katika ukumbi wa VETA mkoani Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784646060 au 0755731514 au barua pepe professionals@psptb.go.tz. Tovuti yetu ni www.psptb.go.tz.
Mtazamaji wa Ongea na PSPTB, nilikuambia tukipata break fupi tunapata mtaalamu mwingine. Huyu anatoka Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi Tanzania, kitengo cha taaluma. Atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani na pale yeye ni kama nani. Amos.
Naam.
Karibu sana katika Ongea na PSPTB.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na hapa watazamaji wa Ongea na PSPTB wataka kufahamu wewe Amos ni nani pale PSPTB?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina ninaitwa Amos Kazinza. Ni kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya taaluma na mimi nimesajiliwa na bodi PSPTB kwenye category ya Authorized Procurement and Supplies Professional. Lakini mimi pia professionally ni mtaalamu wa manunuzi na ugavi, lakini pia ni mtaalamu mshauri na mtafiti na niliyeajiriwa na PSPTB hasa kwa shughuli hiyo ya kufanya ushauri na utafiti kwenye maeneo ambayo yanahusiana na taaluma ya ununuzi na ugavi.
Tunashukuru sana leo tumepata mtu maalum, watu ambao tunawatafuta ili kuelimisha jamii yetu ya Watanzania, kwa sababu wanauliza PSPTB ni kitu gani? Mkurugenzi mtendaji Dr. Tesha kishawaeleza, lakini leo hii ukasema Dada Shamim, tunataka tuletee mtu wa taaluma naye atuambie kazi gani zinafanywa na bodi ya PSPTB. Kwa hiyo ukiwa kama mwakilishi wa mambo ya taaluma, hebu waeleze Watanzania bodi hii kitengo cha taaluma mnafanya kazi gani?
Asante sana mtangazaji kwa kupata fursa hii ya kueleza umma wa Tanzania ili waweze kujua hasa bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, hasa kitengo cha maendeleo ya taaluma, kazi zinazofanyika katika kitengo hicho ni kipi. Niseme tu kwamba kitengo cha maendeleo ya taaluma kinafanya kazi tatu. Kazi ya kwanza ni kusajili wataalamu wa ununuzi na ugavi. Lakini pia kazi ya pili ni kuangalia mwenendo wa wataalamu wa ununuzi na ugavi. Na kazi ya tatu ni kutoa ushauri na kufanya utafiti ambao kwa lugha yetu ya kigeni tunasema ni consultants and research. Kwa hiyo utaona pia kazi ambazo bodi inafanya hasa katika kurugenzi hii ni hizo kazi tatu ambazo ni kuwasajili wataalamu, na wataalamu wetu pia tunawasajili katika ngazi tofauti tofauti, kwa sababu ndugu mtangazaji, ukizingatia katika mfumo wa elimu ya Tanzania tuna watu wenye certificate za mambo ya ununuzi na ugavi, lakini pia tuna watu wenye diploma za mambo ya ununuzi na ugavi, tuna watu ambao wana degree ya kwanza ya mambo ya ununuzi na ugavi, lakini pia tuna watu ambao wana masters na degree na masters ya ununuzi na ugavi. Hawa watu wote tunawasajili kulingana na sifa walizo nazo na tunawasajili katika kategori mbalimbali. Labda niseme mtu mwenye certificate au watu wenye sifa hizo tunawasajili katika kategori ipi? Kwenye upande wa usajili tumeweka kategori kama 8 za usajili. Kategori ya kwanza ni kategori Ya mtu ambaye amemaliza certificate, ana certificate ya ununuzi na ugavi. Mtu huyu tunamsajili kama procurement and supplies technician. Kwa hiyo utaona ndugu mtangazaji, hata mtu aliyemaliza certificate ya ununuzi na ugavi anatambulika na bodi. Lakini pia yupo Mtanzania aliyemaliza diploma ya ununuzi na ugavi
Anatambulika bila kusajiliwa?
Anasajiliwa. Mwenye certificate, nimesema aliyemaliza, aliye na certificate ya ununuzi na ugavi anasajiliwa katika category ya procurement and supplies technician. Kwa hiyo bodi inamtambua kwa kumsajili katika kategori hiyo, na mtu huyu akishasajiliwa kwa mujibu wa sheria ya PSPTB, sheria namba 23 ya mwaka 2007, hasa kifungu cha 11 na kifungu namba 46 ambavyo vyote vinasomeka pamoja, vinamtaka mtu anayefanya manunuzi au amesajiliwa na bodi. Kwa hiyo hata huyu aliyemaliza certificate tunaamini atafanya shughuli za manunuzi lazima asajiliwe na bodi. Nimesema pia yupo mtu aliyemaliza diploma ya ununuzi na ugavi. Mtu huyu pia bodi inamtambua na inamsajili kwenye category ya full procurement and supplies technician. Kwa hiyo huyu anakuwa kwenye full procurement and supplies technician, na huyu mwingine ni procurement and supplies technician. Kwa hiyo utaona pia huyu mtu mwenye diploma bodi pia imemtambua na imemsajili katika kategori hiyo. Lakini tunao ambao wanamaliza degree ya kwanza. Mtu anayemaliza degree ya kwanza leo chuoni, kwa sababu sheria inasema mtu huyu haruhusiwi kufanya kazi bila kusajiliwa na bodi. Kwa tunamtaka mtu huyu aombe usajili ili bodi imsajili, na bodi inamsajili katika category ya graduate. Lakini pia tunayo category nyingine ambayo ni approved category. Sasa hii approved category tunasema ili mtu aweze kusajiliwa kwenye category hii lazima awe amefanya mitihani yetu ya bodi, ambayo ninaamini mkurugenzi wa mafunzo alieleza zaidi kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukafanya mitihani yetu ya bodi. Kwa hiyo ukishapata CPSP tunakusajili kwenye approved category. Lakini pia tuna category nyingine ambayo ni authorized procurement and supplies professional. Hii category tunasema ili uweze kusajiliwa kwenye category hii lazima uwe umepata CPSP, lakini kitu cha msingi kabisa na uwe umesajiliwa pia kama approved category. Kwa ili uweze kuhama kutoka kwenye category hii kuja kwenye category nyingine, lazima uwe umefanyia kazi professional hii uliyoipata kwenye approved category, sifa hizo ulizokuwa nazo kwenye approved category kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo baada ya miaka 2 unaruhusiwa kuomba usajili ili uweze kutoka kwenye category ya approved kwenda kwenye category ya authorized. Lakini tuna category nyingine ambayo inaitwa ni fellow category. Hii ni category ya juu kabisa kwa professionals, ambayo tunasema ili tukusajili kwenye category hii lazima uwe umefanya shughuli na umeonekana kwamba performance yako ni ya hali ya juu kwenye upande au mchango wako ni mkubwa kwenye upande wa manunuzi, kwenye upande wa ugavi, mchango wako unatambulika na jamii. Kwa Kiingereza tunasema angalau awe na outstanding performance kwenye eneo la ununuzi na ugavi.
Umeongea mengi sana kuhusu hizo category. Hebu niambie uhai wa wanachama unakuwaje?
Uhai wa wanachama unajengwa na misingi, unajengwa kwanza na msingi mmoja mkubwa ambao kwa lugha ya kitaaluma tunasema ni ethics, lakini kwa Kiswahili tunasema ni maadili. Kwa hiyo unajengwa na maadili. Tunasema mtaalamu huyu ambaye tunamsajili leo kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya ununuzi na ugavi, tunategemea maadili yake yawe sawa na taaluma yake. Kwa hiyo ina maana kama akienda kinyume na maadili yake, kwa mujibu wa sheria, bodi inaweza ikamfutia uwanachama wake. Lakini pia Mtaalamu huyu anatakiwa kulipa fee, membership fee kila mwaka. Maana yake ikipita miaka 2 hajawahi kulipa membership fee, wanachama wake au uhai katika chama chake, uhai katika chama unaweza pia ukapotea.
Je, una mikakati gani ya kuongeza idadi ya wataalamu wanaosajiliwa katika bodi yako?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mikakati tuliyojiwekea sasa, kwanza tuna mkakati wa kutembelea vyuo vyote vinavyozalisha wataalamu. Maana yake kwamba vyuo vinavyotoa kozi za ununuzi na ugavi
bila kutizama ya serikali au ya mtu binafsi.
Bila kutizama ya serikali, bila kutizama ya mtu binafsi. Na niseme pia vyuo hivi vinavyozalisha wataalamu wa ununuzi na ugavi lazima pia visajiliwe na bodi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, wakati ninaeleza hizi criteria za usajili, pia hiyo ni mojawapo ya criteria ya kusajili hivi vyuo ambavyo vinatoa taaluma ya ununuzi na ugavi. Vyuo vya private na kuvitambua pia hivi vyuo vyote vitambulike na bodi. Kwa hiyo hapa, ndugu mtangazaji, naweza nikatoa wito. Vipo vyuo vingi ambavyo vinatoa kozi hizi lakini havitambuliki na bodi. Tunaomba wenye vyuo waje wajisajili na bodi ili bodi iweze kuwatambua.
Umesema mkakati wa kwanza mnatembelea vyuo, mwingine
Mkakati wa kwanza, mkakati mwingine tunatembelea pia kwa sababu tunaamini wako wataalamu mbalimbali, wako watu mbalimbali wanaofanya manunuzi ambao bado pia hawajasajiliwa. Kwa hiyo kazi nyingine ambayo tunaifanya ni kuangalia hawa wadau wanaofanya kazi kule, je, wamesajiliwa? Lakini tumegundua wapo wengi ambao hawajasajiliwa. Kwa hiyo tunapita kule kwenye taasisi mbalimbali na kuangalia wataalamu walioko kule, tunaangalia kama kweli wana sifa ambazo zinawapasa kufanya ile kazi. Kwa hiyo wale wote ambao hawajasajiliwa tunawataka watume maombi yao kwa ajili ya kufanya usajili.
Bwana Amos, naona una mengi ya kuzungumza, lakini kiangalia suala la muda la tutupa mkono. Kiufupi tu ndani ya sekunde 3, una wito gani kwa wataalamu ambao bado hawajasajiliwa na bodi yetu?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sekunde 3.
Nitoe wito kwa wataalamu ambao hawajasajiliwa na bodi yetu wazingatie sheria ya PSPTB, hasa sheria namba 23 na sheria namba 23 ya mwaka 2007 ambayo inamtaka mwajiri asiajiri mtu yeyote ambaye hajasajiliwa na bodi. Lakini pia sheria hiyo hiyo inataka mtu ambaye anayetaka kufanya kazi ya ununuzi na ugavi lazima awe amesajiliwa au amesajiliwa na bodi. Kwa hiyo niwaombe waajiri wote wasiajiri watu ambao hawajasajiliwa, wasifanye kazi na watu ambao hawajasajiliwa. Lakini niwaombe pia wataalamu ambao hawajasajiliwa watume maombi yao bodi ili wajisajili kulingana na sifa walizonazo.
Amos Kazinza, nakushukuru sana.
Asante
karibu sana. Tena katika kipindi chetu cha Ongea na PSPTB, kwa sababu kurugenzi yako ni muhimu sana na watu wangependa kufahamu mengi zaidi na zaidi, lakini muda wetu umetutupa mkono.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji wa Ongea na PSPTB, hadi kufikia hapa sina la ziada. Kumbuka tu tulikuwa tuko na Amos Kazinza ambayo yeye ni kaimu mkurugenzi wa kurugenzi ya maendeleo ya taaluma kutoka Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB. Langu jina ni Shamim Ali, hadi siku nyingine muda na wakati kama huu. Ila niwashukuru tu wadhamini wa kipindi hiki, si wengine ni Orcadec walioko Jamana House Pugu Road, wakishirikiana na Lupimo kutoka Lupimo Sanitarium Clinic waliopo Sinza. Nawaambia ununuzi na ugavi ndio kila kitu. Kwa heri.